Residents in Naivasha are pushing back against the planned Rironi–Mau Summit Expressway, arguing that its toll fees will amount to double taxation since they already pay fuel levy. During a public meeting, locals urged the Kenya National Highway Authority, KeNHA, to provide a toll-free alternative for motorists. KeNHA's senior engineer, Anthony Ng'ang'a, confirmed that public feedback is being collected and will be incorporated into the final design, noting the project is crucial for reducing accidents and traffic on the congested highway. Community leaders also raised questions about the project's costs and contracts, while calling for local employment opportunities, service lanes and underpasses along the new road.
Na tunajua wakati ninanunua mafuta ninakuwa charge fuel levy. Na tena mumeniambia nilipe toll station. That is double taxation. Tafadhali muangalie hapo. Kama ni barabara ni ya bure, tupite sisi wote.
Kutoka hapa mpaka Naivasha na Nakuru ni pesa ngapi? Hii toll msifiche sana. Sisi hatukatai, lakini tuambieni tujuage. Ikifichwa ndio watu wanaanza kushindwa, kwani nini inafichwa hapa ndani?
Mambo kama hayo ndiyo tumekuja kwa sababu ya hayo, kusikia maoni yenu, mnasema namna gani. Na ninajua pale mbeleni tulikuwa tumeengage kabisa, si ndio? Na kulingana na yale yalikuwa, kuna muda umepita, si ndio? Tunataka tusikie kweli bado yale mambo tuliongea ile wakati ni yale bado, sio? Ndio tukirudi ule atashinda hii project akileta design, tukiona ni jambo ambalo ameweka kayole na tu kusikizana, tunamwambia hapana.
All right, time for our first break. Keep it News Desk on KTN.